Ambao wameona mechi zote za Simba watagundua kwamba Simba hawajatengeneza clear chance kama ambavyo ilikuwa inatengeneza msimu uliopita. Labda unasema mechi iliyopita Chama hakuwepo, lakini mechi ya jana Chama amekuwepo, bado hujaiona Simba ikiflow vile ambavyo imezoeleka kuflow. Kwa hiyo huu ndio mtihani mkubwa alionao Robertinho. Na bahati mbaya na nzuri, wakati mwingine ni bora uwe na timu ya kawaida, unaweza ukawa na sehemu pa kusemea, lakini kwa timu ambayo yuko nayo sasa hivi Robertinho, kama timu itaendelea kuperform hivi inavyoperform, nafikiri wakati wake wa kusalia Simba utakuwa unahesabika.
Imemshinda timu
Bado ni mapema kwa sababu ndio mechi za kwanza, timu imetoka pre-season, labda bado miili ya wachezaji haijafunguka, chemistry bado haijawa sawa sawa, unaweza ukamuelewa. Lakini kama mechi kama tano zikiendelea kuwa hivi kwamba Simba wanashinda hivyo kizobezobe, lakini hawachezi kama ambavyo sababu tumezoea Yanga ndio timu ambayo ni direct team, pasi tatu ya nne wako golini,
na kauli mbiu yao ya daima mbele
na Simba wao ni more possession, wana possess, wanapiga pass, unaona wana flow, huoni kwenye mechi zote mbili, sijui hizo za Tunisia za Uturuki ambazo walicheza, ambazo hatukuona, tulikuwa tunaona zile clip ndogo ndogo, lakini kwa hizi ambazo tumeziona dakika 90 bado hujaona ile fluidity ya team kwa upande wa Simba ikitokea.
ambazo hatukuona.